Kumwalika Harmonize. Kwanza alipenda wimbo wake ule wa Mwaka Wangu, aliupenda sana.
Kuna wale wanaingia pale kwa uzuri kabisa namna hiyo Lino.
Kumbuka kwamba tuko live na New FM, NU
Lakini pia wakati ameupenda ule wimbo, yeye kama nabii, kuna kitu, nabii mkuu, kuna kitu amekiona, anataka kumtamkia baraka
Tuko live kwa redio ya baba.
NYUFM 99.3, tuko live.
na kumtamkia jambo fulani la kinabii ambalo yeye Harmonize anaweza akawa halijui.
Yes, sir. Okay, mimi nakumbusha kwamba tuko live kupitia NYUFM Radio 99.3, lakini pia nikumbushe kwamba bado hajakuacha nyuma kwa muonekano mkali wa 4K Tanzania
Kwa hiyo ndio maana amemwalika kwenye ibada, na hiyo ni nafasi yake, sio lazima. Unajua Mungu anakuita kuja, ni hiari yako.
Unaweza kupishana na baraka.
bana, chaneli David Tanzania kupitia kingamuzi cha Azam, lakini na wale wenye madirisha free to air lakini yapata zile update zote kutokea Ngurumo ya Upako.
Hiyo sio lazima. Amekaribishwa, akijisikia aje, kama ajisikii vile vile poa.
Nakumbusha tena redio ya kijanja kabisa hizi inakimbiza town, kwa hatupoi wala hatupoi, ni mwendo wa kamshange, au sio?
Mimi natamani pia atokee ili hicho ambacho nabii amekiona kitokee.
Na 99.3 NYFM Radio, pinga linalopendwa na kila rika.
Unajua hataelewa leo, na nabii mkuu alisema ajitahidi kuja mwaka huu usiishe. Means kwamba ukiisha huu mwaka basi hatuna namna ya kumsaidia.
Lakini pia nikumbushe kwamba kama kuna msanii wale waimbaji, basi ndio muda wenu kuja kujiandikisha, mlete na nyimbo zenu kwa sababu
Huyu ni nabii wa kweli, na mimi nakwambia wewe msikilizaji na mwandishi, weka alama. Utakuja kuona kile ambacho nabii mkuu alitaka kukifanya kwa Harmonize.
tunakwenda mwendo wa mchaka mchaka, mwendo wa ngiri, hakuna kuangalia nyuma, au sio?
Lakini hatumtishii maisha, tunampenda, abarikiwe na kazi zake.
So kama una ngoma zako basi ndio muda huu hapo fika hapa, lakini kama una talent yako unataka kuja kuonyesha huko kwenye stage, ndio muda wako,
Asante sana, naomba neno lako la mwisho kwa wanaokutazama ambao pia wanatamani kufika.
Karibuni sana, karibuni sana Ngurumo ya Upako, karibuni sana kwenye matembezi haya.
njoo tupe lift hapa. Tuorodheshe majina na kukumbusha tena kwamba tunakwenda kwenye mwendo wa mchaka mchaka, mwendo wa ngiri, hatuangalii nyuma.
Bado tunao muda, bado tunao muda, tuna mambo mengi mazuri yanaendelea hapa mbele. Karibu sana, tushiriki pamoja.
So
Asante sana.
Solo landi tu, lakini zimeandikwa maneno mazuri kabisa Lino.
Kwa majina yangu ninaitwa Sekela Roland Ntondolo.
Safi sana.
Mimi ni mtume lakini ni
Yes, safi.
Na kuna dada anaonekana urembo kabisa.
balozi wa nabii mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie.
Piskali za Yesu.
Yeah.
Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea siku ya leo na wewe umekuwa ni miongoni mwa
Kwa hiyo
Kuna pisi za
watu ambao wamekuwa kiratibu pia. Hebu tuwafahamishe ambao wanautazama kupitia TV zetu hizi.
piskali zote ziko kwa Yesu, alafu ziko kwa Baba kule Ngurumo Upako.
Asante sana.
Chama yake safi kabisa,
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo, maana tumepata nafasi ambayo ni ya muhimu sana. Siku ya leo ni siku ambayo mchungaji Daudi Mashimo aliandaa matembezi kwa ajili matembezi marathon kwa ajili ya kumpongeza nabii mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Akayapa jina yanaitwa Ngurumo ya Upako Matembezi
mambo mazuri namna hiyo Lino.
Na uwanja unazidi kupendeza.
Marathon 2022.
Yes, naona kabisa sipati picha kwenye tamasha, mambo yatakuwa ni moto,
Kwa hiyo tumepata nafasi hiyo kushirikiana na mchungaji Daudi Mashimo,
Uwanja utakuwa mdogo nakwambia.
kwa sababu Mungu amebariki watu vipaji ya aina mbalimbali na chochote ambacho unakitaka kwenye dunia hii kwa Yesu kinapo.
kwa sababu hata sisi binafsi yetu tuna kila sababu ya kumpongeza baba yetu kwa kazi anayoifanya. Anafanya kazi kubwa sana, anagusa maisha yetu
Kipo.
Na ndio maana tunawakaribisha watu kesho kwenye nyumba ya matendo Ngurumo ya Upako kwa Nabii Mkuu Dr.
kiroho lakini pia kimwili. Jambo hili ni jambo kubwa sana na lila kihistoria, kwa sababu haijawahi kutokea mtumishi yoyote wa Mungu akafanyiwa jambo kama hili.
Joe David.
Na kwa watu wa dini, wale wanaojifanya watu wa dini wanaweza wasilielewe, lakini kwa watu wa rohoni wanaweza kuelewa, kwa maana kwamba kila mtu anapofanya kazi nzuri huwa anapongezwa na kusifiwa. Iko kibibilia kabisa. Kwa hiyo na sisi tumefanya hili jambo tukiwa tuna maana kubwa kabisa na tukiwa tumemaanisha na furaha ndani ya mioyo yetu kwa kile nabii mkuu alichokifanya kwenye maisha yetu. Yeah.
Kumekuwa na utofauti mkubwa sana na manabii wengine kama ulivyosema, ambao wanajiweka kiroho sana,
Kwa taarifa ambazo tumezipata, mtu wa mwisho Lino yuko wapi?
Mtu wa mwisho kwa taarifa ambazo tumezipata yuko Ngarenaro.
hawataki kuhusika na watu ambao si wa kiroho. Tumezungumza na washindi hapa, wengine ni
Tunaye Ngarenaro,
Kona ya Ngarenaro, mtu wa mwisho yuko pembeni mwa Amref.
Waislamu kabisa wamehusika na wameshinda pia. Hebu neno moja kwa manabii wale ambao hawaweki
Yes, hivyo basi kama kilomita 3 hivi
Kama kilomita 3 tu sasa hivi anaweza
binadamu wote ama watu wote pamoja.
Kwanza
sasa
akafika.
kabisa, kama vile ilivyo Mungu ni wa wote wenye mwili.
hivi anafika. Mimi natamani nisome kidogo t-shirt yako imeandikwa
Hebu soma kwanza. Soma.
Nabii ni msemaji wa
Ya
safari ya
serikali
imani.
imani marathon.
tukufu ya ufalme wa mbinguni. Sasa
Kuanza.
Kuanza na kumalizia na kuvalisha taji.
inategemea huyo nabii ni wa dini au ni nabii wa Mungu.
Hebu nisome maandishi kidogo.
Ikiwa ni nabii ameitwa kwa dini, lazima abaki kwenye dini yake.
Ngurumo ya Upako Matembezi Marathon 2022 Arusha.
Hatutamlaumu, maana dini yake itamwambia usiguse hapa, usifike hapa, usifanye hivi.
Wewe
Itamwekea mipaka.
Safi kabisa.
Lakini kama nabii ni ametokana na Mungu, ina
Safi kabisa.
naona kuna watu wanaingia pale Lino,
maana Mungu ni wa wote wenye mwili. Haya mambo ya ubaguzi wa dini sijui nini ni ya kwetu
Watu wanazidi tu kuingia katika viwanja hivi.
wanazidi kuingia Lino.
sisi, lakini Mungu akituangalia sisi
Naona kabisa
Watu wanazidi
wote ni watu
pale
kuingia.
wake, ametuumba kwa sura na kwa mfano wake.
mapokezi ni mazuri kabisa pale pale mbele yetu.
Kwani Muislamu anapua imekaa huku, Mkristo anapua iko hapa, wote tunafanana.
Yes, na mtu wa mwisho tunaambiwa kwamba yuko maeneo kona ya Ngarenaro.
Kwa hiyo ina maana kwamba sisi wote ni wamoja.
Yes, Ngarenaro Arusha moto hiyo.
Nabii mkuu hana ubaguzi.
Kama kilomita 3 tu anaweza kufika eneo la
Sifa moja kubwa pia alionayo kati ya nyingi, hana ubaguzi.
Lino, kuna kaka anaingia kwa mbwembwe sana pale, ana mikono ananyosha
Umeona?
Ngurumo ya Upako utakuta Waislamu, utakuta Wakristo, utakuta wapagani, utakuta watu wa kila dhehebu,
namna hii kumaanisha kwamba ukiwa Ngurumo ya Upako hakuna inayoharibika.
Kabisa kabisa.
kwa sababu nabii ni wa watu wote.
Ngurumo ya upako hatupoi na wala hatuboi.
Ndio maana anaitwa nabii mkuu, Maana yake ni kwamba yeye Mungu alimweka ili awe kielelezo, hata wale manabii wengine ambao wameitwa na Mungu wajue kabisa wasiweke mipaka kwa ajili ya dini.
Wale ambao mmepiga picha tunaomba mje kwa DJ. Wale ambao mmepiga picha za soft copy tunawaomba wote mje kwa DJ mpate picha zenu.
Kila mtu anapokuja mbele za Mungu anatakiwa apokee. Sasa hili limetukusanya pamoja kwamba Waislamu wamekimbia, Wakristo tumekimbia, ishara ya kuonyesha kwamba nabii mkuu ni wa watu wote.
Wale ambao mmepiga picha naomba wote tuje kwa DJ. Nino kuna kundi naliona pale linakuja kwa mbali kabisa.
Kuna kundi tunaliona
Yeah.
Nabii amealika mpaka wanamziki, amemwalika Harmonize,
Wanakuja kwa uzuri.
wanadada wanazidi kuongoza tu.
akaalika pia na wanamziki wanaoimba nyimbo za kidini ama za Mungu za kumtukuza, kama tulivyoona kwa Good Luck Gosbet alikuja pia pale.
Alafu nimependa kitu kimoja. Wanadada wote wanaokuja hakuna aliyenuna. Kila mtu ana vibe. Yeah. Sio kutabasamu, ni kubatasamu.
Hebu neno lako moja pia kwa vijana ambao wengine wamejitoa kwenye misingi ya dini, hawaimbi nyimbo za dini, lakini bado na wao nabii anawafikiria.
Wanabatasamu. Yaani hapa tunabatasamu mpaka kesho ibadani. Hakuna kununa hapa nini. Safi kabisa. Wanakuja namna hiyo.
Ngoja kwanza nikwambie, nabii mkuu ana somo moja alifundisha linaitwa nje ya box.
Lakini naomba pale balozi apige interview. Hivyo nino tuko hapa kutulia.
Nje ya box.
Watu wakienda YouTube wanaweza kuliangalia hilo somo.
Mambo yanaenda vizuri kabisa kama ilivyopangwa,
Nje ya box.
Yes, kwa maana kwamba kwanza nizungumzie kumwalika Harmonize.
yanaenda sambamba.
Kwanza alipenda wimbo wake ule wa Mwaka Wangu, aliupenda sana.
Kuna wale wanaingia pale kwa uzuri kabisa namna hii.
Kumbuka kwamba tuko live na New FM NU,
Lakini pia wakati ameupenda ule wimbo, yeye kama nabii, kuna kitu nabii mkuu, kuna kitu amekiona, anataka kumtamkia baraka
Tuko live kwa redio ya baba.
NYU FM 99.3, tuko live.
na kumtamkia jambo fulani la kinabii ambalo yeye Harmonize anaweza akawa halijui.
Yes, okay, mimi nakumbusha kwamba tuko live kupitia NYUFM Radio 99.3, lakini pia nikumbushe kwamba bado hajakuacha nyuma kwa muonekano mkali wa 4K Tanzania.
Kwa hiyo ndio maana amemwalika kwenye ibada. Na hiyo ni nafasi yake, sio lazima. Unajua Mungu anakuita kuja ni hiari yako.
Unaweza kupishana na baraka.
Bana, tunaelekea David TV kutoka kingamuzi cha Azam, lakini na wale wenye madirisha free to air mnakuwa mnapata zile update zote kutokea Ngurumo ya Upako.
Hiyo sio lazima. Amekaribishwa, akijisikia aje, kama ajisikii vile vile poa.
Nakumbusha tena redio ya kijanja kabisa hizi inakimbiza town, sio atopoi wala atoboi, ni mwendo wa kamshange, au sio?
Mimi natamani pia atokee ili hicho ambacho nabii amekiona kitokee.
Na kusema basi NYUFM Radio piga inakwenda natiririka.
Unajua hataelewa leo. Na nabii mkuu alisema ajitahidi kuja mwaka huu usiishe. Means kwamba ukiisha huu mwaka basi hatuna namna ya kumsaidia.
Lakini pia nikumbushe kwamba kama kuna msanii wale waimbaji, basi ndio muda wa kuja kujiandikisha, mlete na nyimbo zenu hapa, kwa sababu
Huyu ni nabii wa kweli, na mimi nakwambia wewe msikilizaji na mwandishi, weka alama. Utakuja kuona kile ambacho nabii mkuu alitaka kukifanya kwa Harmonize.
tunakwenda mwendo wa mchaka mchaka, mwendo wa ngiri, hakuna kuangalia nyuma, au sio?
Lakini hatumtishii maisha, tunampenda, abarikiwe na kazi zake.
So kama una ngoma zako basi ndio muda huu hapo fika hapa, lakini kama una talent yako unataka kuja kuonyesha hapa kwenye stage, ndio muda wako,
Asante sana, naomba neno lako la mwisho kwa wanaokutazama ambao pia wanatamani kufika.
Karibuni sana, karibuni sana Ngurumo ya Upako, karibuni sana kwenye matembezi haya.
njoo tupe listi hapa. Tuorodheshe majina na kukumbusha tena kwamba tunakwenda mwendo wa mchaka mchaka, mwendo wa ngiri, hatuangalii nyuma.
Bado tunao muda, bado tunao muda. Tuna mambo mengi mazuri yanaendelea hapa mbele. Karibu sana tushiriki pamoja.
So kama unajua kabisa utakuja kuperform nyimbo yako hapa,
Ngurumo ya Upako, karibu kwenye ibada siku ya kesho. Nabii mkuu atakuwepo, itakuwa ibada nzuri sana.
basi muda wako ndio huu, leta listi hapa, leta ngoma hiyo ambayo utakuja kuperform.
Tunatamani ushiriki pamoja nasi. Karibu, hakuna ubaguzi.
So ni muda hapa, show imenoga, unaweza kutupa flash bana
Utapokea sehemu yako kutoka kwa Mungu. Asanteni.
Asante sana.
bana.